Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's Dorah. Please remember to like, share and subscribe. Leo nilikuwa napita pita hivi nikakutana na huyu boys. Nataka tuambie jina yake na ni nini anauza.
Hello, I'm Mwenda, nauza kajaba kama vile mnaona hapa. Yeah.
Okay, hii biashara ni ya jaba, eh? Hii biashara umeifanya for how long?
Nimeifanya for 6 to 7 months from mwezi wa 10.
Okay, customers wengi wenye wanakula wanatumia hii jaba ni from which age?
From 16 to 20, 30 depending.
So like naonanga kama maboys wengi ama siku hizi hadi mademu wanatumia jaba, yeah? Hii inawasaidianga na nini?
Najua ukikula njaba, kitu ya kwanza utaanza kufikiria vitu zenye ukiwa normal huwezi fikiria.
Sasa ni vitu gani hizo zenye mtu akiwa normal hawezi fikiria?
Kama vile ni like mimi nilikuwa jaba, nikaonelea hata mi nikuwe na jaba base yangu, ndio nikuwe napata kakitu. Lakini ningekuwa normal huko mtaani, singefikiria kitu kama hiyo. Juu napata pesa of course, na niko starehe zangu.
Na sasa naonanga msee akishikisha jaba lazima akuwe na njugu na kadrink. Mbona inakuanga hivo?
Like njugu, unajua utakuongezea ka steam, alafu ka drink, kuna vile unakaukiwa kiu, ndio maana ka drink.
Okay, kuna ile specific drink mtu anatumianga ama mtu anaweza tumia soda ama drink yoyote ama juice ama kuna ile specific inakuanga ile tu ni ya jaba?
Haikuangi specific, itadepend na mtu. Kuna wale watapenda soda kama vile unaona hapa, niko na different flavors. Na kuna mwingine yeye anasikia tu akiwa na kamaji, hiyo iko fiti.
Okay, na challenges gani huwa una face? Maybe for example umeleta hii bag kubwa, alafu venye umeleta hiyo bag kubwa ukose customers, hii inabaki inatupwa ama inafanywa aje?
Challenges ni kama unajua kuna vile soko inavary na kulingana na time. Like wakati imepotea sana, unapata bei yake imeenda juu. Wakati kuna mvua hivi, unapata bei yake iko chini. So wakati tunapata challenges ni kama hii wakati wa kiangazi sana, ndo unapata jaba iko juu, alafu customer ukijaribu kuongea na yeye, kuna vile hawataki kusikia like unawawekea kadogo, unajua itavary na vile unawawekea na bei.
So kuna ile kiwango yenye sina kama sukari kuna kuanga na half, quarter. Sasa kiwango ya jaba inakuanga aje na unaipima kwa shilingi ngapi?
Tunaanzianga 50, 70, then 100. Hivo.
Okay, na maybe nikuulize, naonanga like kama mtu ako na hiyo jaba, alafu kuna zile zenye huanga zinatolewa. Sasa hizo zinatolewa zinakuanga mbaya ama zinakuanga ziko aje? Mtu haezi kula, juu naonanga zikiwa tu matawi. Kuna difference gani?
Ziko na difference kama acha niwaonyeshe example, kuna hii ndio inaitwa kamaini, na alafu kuna ile gumu gumu yenye tunaita mabati. Unaelewa, watu wa jaba wanaelewa mabati na kamaini. So hii mabati inakuanga ngumu, hata ukishika hivi utasikia iko ngumu. So hiyo kukula itakuwa ngori.
Okay, so guys, for more stories, please remember to like the video, share and subscribe. We love you.